Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unaambiwa mwonekano wa Elizabeth Michael almaarufu kwa jina la Lulu umeweza kuzua tafrani sana mitandaoni. Watu wanazungumza mengi, kila mmoja ananena kila ambacho yeye anajisikia. Sasa mbaya zaidi ni pale ambapo Elizabeth Michael amesema kwamba mimi nimezaliwa na Defao. Hapo watu wamesema mengi sana. Naomba nikusogeze moja kwa moja kwenye kile ambacho the whole story is.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kwa kutumia akaunti mama zaidi ya Elizabeth Michael almaarufu kwa jina la Lulu ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha kwenye muonekano mwingine mpya kabisa, muonekano ambao umefanya ye mwenyewe ajidoubt, watu wakadoubt sana, lakini pia akaachia comment nyingi sana sana. Cha kwanza kabisa ambacho inabidi ufahamu ni kwamba Elizabeth Michael mara baada ya kupiga hiyo picha ameposti kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, na mara baada ya kuweza kuposti kwenye hii akaunti ya Instagram akawa amesema ni mimi huyu last born wa Defao, ni mimi huyu last born wa Defao. Sasa comment za watu ndio kitu pekee ambacho kimefanya watu waseme du, I say. Kwa kwanza Millard Ayo alikuja hapa akawa amechekelea na kisha akawa ameondoka, lakini pia mitandio ikaja ikasema Yesu wangu nizibe mdomo 2020 sitaki kukukosea. Elizabeth Michael akaja akamwambia kuna mahali patakukwamisha tu, ombea kuzibwa huko kwanza walahi. Elizabeth Michael wapi akazibwe? Esha Buheti anakuambia tulia hapo hapo. Elizabeth Michael akaja akamwambia kwamba ndo hivyo tena, dada amekwisha kusema. Lakini pia Kids Event akasema nitakuchapa wewe, unataka kuniambie Defao, but why Elizabeth Michael? Elizabeth Michael naye akawa amekuja na kuchekelea na kisha akawa ameishia hapo. Imi akamwambia sorry, ila leo hapana, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Elizabeth Michael akamwambia sasa nikifika kwenye kijani kibichi itakuwaje? Yani kama leo ni hapana, vipi nikifika kwenye kijani kibichi? Mwalifasa akamwambia da, mwanangu mwenyewe vya kurithi sasa. Kwa hiyo nilikuzana Defao, nimecheka as I'm looking to my baby. Then Elizabeth Michael akasema yeah, umenizaa na Defao, yani kabisa umenizaa na Defao. Lakini mtu mwingine anakuambia sijawahi kukukosoa kwa leo, hapana, achana na hilo. Elizabeth Michael akasema ndo ushawahi sasa, huoni raha? Yani ndo tayari umeshanikosoa, vipi huoni raha? Saint anakwambia mimi I'm going to tell you the truth, hata kama I will be different from all, hujapendeza. Lakini Elizabeth akaja akamwambia which is not a crime, right? Yaani kutoniambia jambo kwamba nimependeza wakati sijapendeza sio dhambi, umefanya jambo jema tu. Lakini tukiangalia baadhi ya watu kadhaa naona hawajapenda muonekano mpya wa Elizabeth Michael. Vipi kwa upande wako wewe ambao unanitazama kupitia HBTV, unaweza ukaniambia pia wewe muonekano wa Elizabeth Michael umekaa vipi kwa upande wako, na kisha naomba nikuache tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine nyingi kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.